Komele chiko marhala ya khatari ya wanawitu kuondoka kuvaha na kuonawe hata Qur'ani inafanywa kana nrimbo kama muzika inasomwa Qur'ani. Leo icho wana hawaisi dini watakosha kitu ni kitu chiko takosha.
كيف تولاه الله وحفظه كما تشتمل على محاسنه صلى الله عليه وسلم الخلقية والخلقية، وأنها أيضا وكما تشتمل على الصلوات والتسليمات على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها أيضا تشتمل على القصائد والمدائح النبوية، وأنها تختم بالدعوات والابتهالات إلى الله تعالى، وإن كل فيها. من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل به من غير أن ينقص من أجورهم شيء. إخوة الأعزاء، إن الاجتماع على قراءة قصة مولده صلى الله عليه وسلم هو اجتماع على مجموعة رحمات وبركات وخيرات ومبرات، وذلك لأن قصة مولده الشريف مشتملة على تلاوة آيات من القرآن الكريم، ثم ذكرى إكرام الله تعالى وعنايته برسوله صلى الله عليه وسلم. وكيف تولاه الله وحفظه كما تشتمل على محاسنه صلى الله عليه وسلم الخلقية والخلقية.
وأنها أيضا وكما تشتمل على الصلوات والتسليمات على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها أيضا تشتمل على القصائد والمدائح النبوية، وأنها تختم بالدعوات والابتهالات إلى الله تعالى. وإن كل من وكما تشتمل على الصلوات والتسليمات على النبي صلى الله عليه وسلم، وأنها أيضا تشتمل على القصائد والمدائح النبوية، وأنها تختم بالدعوات والابتهالات إلى الله تعالى. وإن كل من هذه المشتملات هي مشروعة مطلوبة وقربة محبوبة حث الشارع عليها والرغب في أجرها وفضلها. وعلى هذا جرى العلماء العاملون والأتقياء الصالحون كابن الحجر العسقلاني وتلميذه الحافظ السخاوي والحافظ السيوطي على استحسان عمل المولد لما فيه من قدر النبي صلى الله عليه وسلم، فبهداهم اقتده. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Leo mujitu shwamanganyizo na ijtimai hii na hafla hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mikhalente hapa nani wote chofete mimi sina ile karanta nini sina ile karanta, lakini hii ni amri ya ala baiti ya masharifu, amri yao haimlowi kasani Bilali haji Saidina Bilal radhiyallahu anhu wakati yaye Mtume firo sallallahu alaihi wasallam lazile gurile ka Madina shkanta za Sham mushkalanto baada miaka numakirudire Madina kumziarata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ipatikene karuya ya Mtume ya imenu Mtume sallallahu alaihi wasallam vile ya Bilal shtinzire hichi ziarati so basi funze safari kashamu kwa Madina kumziarata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati ziaratu Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar Siddiq ndiye alikuwa khalifa hapo turubile kake chadhinile jisawi madhinilo Mtume sallallahu alaihi wasallam darile udhri hadis khadiri masahaba wakuru wakuru wote waturubile kake waturubiro chadhinile jisawi chimadhinilo Mtume sallallahu alaihi wasallam wote darile udhri darilo ize wakati ya Sayyidina Hassan na Sayyidina Husaini wa mililo waturubilo kake na sula kuondoka kichadhinira ize kuondoka khadra kwa khalifa kasa ihtiraman linabii sallallahu alayhi wasallam Mtume chiwapendo bes isa chisawarateni hapa moish khadaraya chimamareni nasiha chihaba chinakhtomoro insha Allah taala min fadli maneno kodhi khansa wajuan roko chinume kodhi wana mamare kasani ishkishiko chiko hadra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ichishiko wasira ya Mtume la budda at-ta'addub masahaba waadabishiza mujitu waadabishize katika hadhara ya Mtume sauti zao wachiza kuondosha hilo katika nasi ya Qur'ani nasi kanasi cha mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam chinakaso hadithi ze isa chondokeni chisawarateni chimamareni insha Allah taala kalima mbili za asicha kuondoko cha kuhado za mujitu tukuchowafikiro insha Allah taala. Basi chimo katika mwezi wa furaha, mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwezi usula kuondoka maana furahi kilowa kiwowa makamu ya Mtume ya mujitu ya impero sallallahu alaihi wasallam kuondoka sira ya Mtume kasowa kasani lelo mashkilo aya yachingira sira ya Mtume ichibaratowa chiduksata ni ibada lelo kusomo wa shamaili za Mtume kuondoka kuduksata wa siraye stasheni chintu ni sahari ni chintu ibada ni chintu qurba soko ni chintu ni rano za fongulo sio zintu ibada na chintu cha ibada cha nasula adabu na ihtiramu kasani sira ya Mtume na madhiye na kulli chintu chendiyo huzazisha hadire chintu bilwa mahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasi Islamu Mtume shikalifishize kumamina mujitu na mtume wetu sio peke la budda patikana mahaba ya mujitu na mtume wetu. Kasani Mtume adire sallallahu alaihi wasallam Mtume adire wallahi la yu'minu ahadukum hatta yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Imani kitu haipatikani aqdi ya imani hakika sho maana mene Rabbul Alamin na mtume wake wasihu mpenda kuliko zote zingine.
Na Mtume adie sallallahu alayhi wasallama haipatikani imani. Hadithi ya Abu Huraira pokero, la budda maana hakika ya imani kuondoka kupatikana we kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kulko wazere wazere kulko wanao kulko wazere kulko wanao we kuondoka kuwa we nampenda Mtume. Satana mahaba ya Mtume sio mahaba ya atifa, ni mahaba inasulwa taklifu, muntu kukalifisha roho yake kuondoka kumpenda. Na chiri takutaiwa katika mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusoma sira ya Mtume, ni kuondoka we maana shamaili za Mtume kuwa we na kuondoka na kudoksatana kusoma. Kasani masahaba zamani zao radhiyallahu anhu, Mtume walimokatikao sallallahu alaihi wasallam wachaondoka ayanan wachimshuhudia Mtume wampenzile Mtume mahaba ghaya ya mahaba nashtakudara baadhi za kisa zao kasani mahaba yao yazashi kwa Mtume umo katikao sallallahu alaihi wasallam, wanakuona akhlaqi za Mtume, wanakuona maana tabia ibada zote wanakuona iwatiro mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi watu tuko zamani isa hizi Mtume hamu katika kitu sallallahu alaihi wasallam ishtakadirai sikuondoka kasbata mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la budda sikusoma siraye na sunna yeye na Mtume hadithi za sikusoma kasi mahaba yitu yasicha mpendo Mtume kuwa ni hakika inakhsuluwasi sira ya Mtume sote mezuya peke kulli muntu maana kulli mara kuwasicha na kuduksata sira ya Mtume, kulli mara kuwasicha na kuduksata ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam min khilalihi katika hizo itakujuza zishosi mahaba taitakuwa ni maana muntu ichiwaye haisi sira ya Mtume wala kanta kuduksata na hapendi wala hadithi za Mtume sirindre kwa mahaba ya tahkora mahaba hayakori kwa sababu Mtume hachinamona si sallallahu alaihi wasallam soka na masahaba baraka wapete mubashara wapete au lakini si la budda sira ya Mtume kuondoka kwa wasija kubarata. Hata masahaba wazaziro wana wanao tamdirikira Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wachibarsha wana wao sira ya Mtume, wachibarsha wana wao ghazawati za Mtume, hata wahadie jisa Qur'an hubarshawa jisa maana hupeko chioni hubarshawa Qur'ani, wachibarsha wana wao sira ya Mtume, wachibarsha wana wao maana ghazawati za Mtume kasa kalbi zao kwa aurata hawamona Mtume, lakini wana istarehe sira ye. Na hiyo shahidi maana hadiro Imam al-Busiri radhiyallahu anhu katika baadhi za qasaidi za yetu miro hamzia hadire fatanazzah fi dhatihi wa maanihi hadire istima'an in azza minka jtila'u kana sir hachamona Mtume sallallahu alaihi wasallam tashkuwa fi khilowa zamani ze, lakini istarehera sira na madhiya istarehera fatakuondoka qalbi zitu kunurata na mahaba hadire wamla isama min mahasini ishkiroyo yazatelle ikusa na mahasini za Mtume akhlaqize ikusa kuli mara jisa qalbi ina nurate lelo qalbi cho hena kasa sira ya Mtume, qalbi hena kasa sunna ya Mtume sarbu 20 nampitia na kuduksata sirindre wana au ambao watu au kwa watampenda Mtume kwa hakika sirindre bilkulia kasani lelo maradhi ya sichinayo watu akhir zamani wana vitu wala watu vitu tawana kuondoka karanta mahala sira ya Mtume kuduksata tafsirie sunna za Mtume hadithi tawana karanta wana vitu watakuwa mahala skola tawana kasa sira ya Mtume, tawana kasa madhi ya Mtume, tawana kasa kule chintu sirindre wana au kwa watakuondokera mahaba ya Mtume sirindre kasani ishkiro yayo hukasoto yo maana na mtu mzima ishkiro yayo kuli mara nakaso yayo nakaso ondokera hiyo icho ishkiro inakasa jabu za siasa tamwana mtu na kingira chimona ishkiro katika matezo nakaso maana ona hingia katika matezo lakini muda wana vitu ichiwasita kuwafanyiza khasa china kuwabarsha sira ya Mtume cha kuwabarsha hakika itapatikana kao kalbini kuzazika mahaba hakika itafato na mahaba ya hakika ndio huzalisho ittibai kurasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume nasula kuondoka kurashoa mahaba huzazisha alama ya mahaba ni ittibai kuondoka kurashoa ama icho wasita cha kuduksata iwashta khasarata na wana vito khasarata maadama wana vitu sarbu 20 kwa fitiro tawana kasa sira ya Mtume wala madhi ya Mtume tawana kasa maka mzima shokwa mezi kamezi tu Mizwar mezo utishkomoa wanakuondoko mahaba hakika hatiwanayo shtakuwa tagheri tam tagheri sata jabu ni mbili wekuwawe umo karka koho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwawe mtume lakini nakhtaghir satatu hayu sawa sawa muntu umo karka mahala koho nakhtezo na muntu ko ibanyani nakhtaghir sato so sawa sawa tira ruhu yo karka koho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam barata mahaba hakika siwetu kuwawe ni tagheri wetu na mahaba Mtume lakini hutaghir satabu tahadhara basi mahaba Mtume ndio huzazisho ittibai na ittibai ndio ya mujitu ya aina sulo Qur'ani tishkiriza ya khissa ittibai si kuondoka kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sira ya Mtume na madhi ya Mtume ni hakika mtu hulazimu hukaso kulli mara huhaisha qalbi ya mtu nakaso madhi ya Mtume na qalbi ya mtu na kuondoka nakaso sira ya Mtume nafahamu maana ye naktambulo qalbi hingilo kake qalbi nuru hawe na mtu mwingine tafanyai kasani menewe katika Qur'ani Rabbul Alamin mtibai hakika hupatikana kasi kumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mujitu hadi katika Qur'ani yeye kichudhukuri losi na kichambio wattabi'uhu la'allakum tahtaduna wattabi'uhu mrasheni Mtume tatambula mahaba yopeke haiqimfi mahaba ndiyo kugitowe katika itibai wattabi'uhu mrasheni chumrashekani ka akhlaqiyye kandiraye ka kule chintu che maki mujitu mmoja la'allakum tahtaduna nikana asicho na mahaba matupu ittibai haiko kitu ihtidai haiko kana asicho sura ihtidai ro hakika tarakodhi ya Qur'ani taala muntu yetakhambona khambile kodhi hakika ni ya mujitu ya ina khambiro mujitu hunganyize Mtume huyu mahaba isikuondoka kumpenda kupatikana ittibai afu hidaya itakuya mujitu takichirongola ndira ya usaidi na liwani anna fattabi'una an-nabiy al-ummiy mujitu dom rasheni tume hu an-nabiy al-ummiy rasheni na ishiwawe ni jahili ukhadiri mrasha Mtume la budda kasi kumrasha Mtume hadithi ze kuasi cha kubarata aqalli kuasi wana vitu hata na riyadus salihina kuasi cha kuwahafidhisha sababu nzima mu akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam min awwalihi ila akhirih wanaziona shwanjize tayari lakini wana vitu hacha khadira kuwahafidhisha wala kuwabarsha khairi cha kutomola pesa cha kuwafekera skola za dunia cha kutomolelo nao kuona natija jisaila zero wana vitu natija ila zoko wao wanakasa ishkiro yao naenda kuduksata sunna ya Mtume wala sira wana vitu na kuona karka hali karka mui lakini lo wana leo kwa barsha sunna Mtume riyadus salihin tuko hafiziliza hali sio kwa mbali wana vitu wote skawa wote hata kana wa maana skawa wote lakini wingi sio tosata sio khsaro ne awajibiste na madhalimu tu wingi sio kwa wala zero Msijadarateni maana sunna Mtume chibarateni chwase hachisi itibai hakika ipatikani leo iko mele chiko marhala ya khatari ya wanawitu kuondoka kuvaha na kuonawe hata Qur'ani inafanywa kana nrimbo kama muzika inasomwa Qur'ani leo icho wana hawaisi dini watakosha kitu ni kitu chiko takosha lakini sisi tusoma dini yetu siwa kuli mahala sita kiingilio ghalta shtakiwa isa dini hii afai mbisi tafata qiyas takuwasi chikondini tamfata maana somero skola mathali lazile hata sekondari malize naksula kingira jamaa sula kingira kasa kisa mana oyo ichiwaire asilimia filmia ambo almia 90 95 takona wazelewe wote wanamwambia enda wa injinieri wa chitu fulani zindu za dunia nakupelekoa maana icho lita almia 50 60 enda barata sharia baratawe na vunziro dini siwe necha kivundo o maana lazumia filmia tachamwambia enda barata sharia barata dini lakini jana yuro lento yuro dhaifun hina khadra kula wia faqad enda hata kulliyatu dini maana kulliyatu sharia mpelekeni huyo yote ni siwe newe dini ya Mtume chifanzo dhaifu takuya mtu mwingine fanya sichiwashike wazungu sichiwashikeni sindi sihubu dunia jishichiro basi mahaba ya Mtume inasula kuondoka kuzazisha chitu vilo ittibai inasulowa ittibai ndio hakika na ittibai la budda si wana vitu kwa barsha Qur'ani tafsirie wana vitu kwa barsha hadithi tafsirie numake skola zao watasomo hawakhadiri kugodisho watashfanyaye kasani mahaba Mtume ndio yetu ittibai. Shidarini kisa baadhi ya masahaba Jisao maana waonroshero wampenzero Mtume sallallahu alaihi wasallam na mahaba ya Mtume hakika sikole hashqadiri maana jisao wampenzero Mtume, lakini hata shukuru bireni chimamareni shikaseni kisa masahaba jisao wampenzero Mtume na jisao chim ihtiramu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire Zaid ibn Haritha kisa ishtareni. Zaid ibn Haritha ni mtrana, ni milki wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mdaharete ni dahari ya wawai mlatililo, ni dahari ya wawai mlatililo, mlatile mtrana huyu Zaid ibn Haritha. Mtume waliko mtrana we waliko kama Mtume shikora kam korele kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hata mloweze Mtume chimpenda. Baada miaka wa ile wazerewe wa ilo wa ile Madina wawaye na amiye wa ile kumera mana wao na zamani hizo uchivigano wa bole au watana wachivigwa mahala bole ntizarumu wachiletwa maana Maka wachuzoa na aini karka au bishla bole waliko tayari ko dini. Baada wazere au wa ilo Madina wa merelo wa vitu khabari kwa manawino ni milki ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad wa mile Mtume sallallahu alaihi wasallam wakodhere na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wasichire funguza mana vitu watukile pesa madinari ya dhahabu kuya kumfunguza mana wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Mtume chiwaambira jawabu yinu sura tosane minaamini ko tayari kinfurushiriza wala pesa kinu spendi fida yani mtukilo pesa sina haja spendi pesa mvile ni maana huyu winu mvileni ichiwa dorseteni ruhusa mtaleni shilingi spendi lakini ichiwa dorsetemi latani ije. Mtume mvilile Zaidi vilila radhiyallahu anhu. Mtume chimsuala tanane awa na waiwa walwao chada huyu ni wawe huyu ni amia. Tayado jisio bas awaje chimambira chire si mtume wa ile awa wanakhusula khutara watukile hata pesa kupunguza walakini sipendi pesa ichiwa awe wa dorsete wazelewo enda warashe wa awaje na kulinda Zaidi wa aita kuondokota mdarsato Zaidi hadire radhiyallahu anhu sonroki mikum dorsata ilo ya Mtume watu wengine sallallahu alaihi wasallam. Sonroki miko dorsata ilo ya Mtume kwa amini mdasire hata wanayowazelewa kana wanasula mahaba ya Mtume ya mshishiro sallallahu alaihi wasallam akhlaq ya Mtume zaid feto wazere chambila yai na kudorsata ubudia utrana ilo ya uhari chasa kufanya hurri chasa kufanya si chile hata kafesa kufanya hurri we khairi nasula kwa Muhammad kwa mtrana we jihada mia min venuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sonroke kakanya na wazere na kitu kingine wazere tawono lamna ilo hali lamna ilo Mtume sallallahu alaihi wasallam Mtume naye hulipajeza maadama mana huyu ndorsetoye Mtume chaondoka chimshika mkono chenda katika Maka wazere wa Makureshi wako chivigalkele chihada baada saa mana umi ni maana wa takunda harata na mita mdaharata jisa mana waamini mzazi yo mdaharato bes wazere wataoka sizo furahile kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mshishile soko wa mshishile kwa aini mtana mshishile kwa ni maana we mshishile bes vyote hiyo nakutambuzani mahaba ya masahaba jisao mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi wa dorsete ubudia ya Mtume kana kuwa huri kasani akhlaqi zao waweno za Mtume sallallahu alaihi wasallam isa au akhlaqi hizo wawene mubashara watu yao mahaba sisi sasa tachiko Mtume karibu yetu la budda kisa hizi kusoma si hikaya hizi zote za masahaba tarikhi zao si kuondoka kusoma ka ajli ya nasi qalbi zitu kuondoka kwa warata mahaba ya Mtume hakika sallallahu alaihi wasallam shiza kuondoka kuteleza dini na ho katika kisa baadhi ya masahaba sawaratani hadire Khubayb hadire na Zaid ibn Dathinawa ni saria Mtume wa Tumilo sallallahu alaihi wasallam kenda kuwagaza makafiri jihadi washinzila washishila baada washishila watukila walwao wale maka na wauziza walwao tachimshika u Zaid ibn Dathina huyo ishtara wa muziro katika Maka Safwan ibn Umayya wakati peshela shishila peshela mtrana peshela sukuni kuzoa ndaini sahaba ni Islamu muziro ni Safwan ibn Umayya naye muzire kaksani Kakhisa wawaye Islamu wa mublelo katika jihadi kumtara naye kumlisa kisasi muzile kakhisa kumubla kulisa kisasi ya wawaye besi yomo kake mkononi kama Quraishi wawafiqene wote wao na ariye na ahliye kenroa mana uyu kubloa ajila kisasi ya wana wao ya mzee wao. Besi wakati kila nasula kenda kubloa katika jamaa wa rashizo Abu Sufyani wa alimu tasafu taslima beso hadire khairi haramuni sichimuble chimtamare maana ibanyani khariji wamfeshe tan'im wamfeshe woni makafiri na haramuna kisteha woni makafiri haramu na kisteha ruhu ya maadamu na kisteha na kiyubla waqta wafeshero feshele ibanyani khariji afosla kublowa Abu Sufyan shkoda naye na Zaid ibn Dathina shkoda naye chimambira Abu Sufyan anshuduka billah na mambiro na khusualataka inamujitu na khusualato ya Zaid hal tuhibbu anna Muhammadan ha huna bimakanika hadha nadribu unuqahu wa annaka fi ahlika uko tayari isa Muhammad ibn Ta'afa siku mubla kumpiga shingo weko ondoka kufanya hori kenda kwa wazeleo uko tayari la ilo waktai kasizo jihada wajibani ma uhibbu anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam fi mawdi'ihi alladhi huwa fihi tusibuhu shawkatun lati lam nitafa tume malaiko kake nyumbani miso radhi miwa kumdura so radhi khairi tukudarsate kublo mtume maana hata miwa mdura so radhi yote iko Marekani mahaba aya mtume kuondoka kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam hata kama vile wawe na kuitoa wawe kwa mtume na kuongozoa hivyo kile kinu hadire mtume miwa usumdure kaska miwa tu khairi mublanimi hata bachitushukuru miwa tu misoradhi besa Abu Sufyani wakati zulamna ilo jihada karka kode ay kodo ma raaitu ahadan yuhibbu mana ashab ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan mithlu ashabi Muhammadin yuhibbuna Muhammadan sikuona ntasa katika tarikhi muntu kumpenda muntu jisa masahaba wampenzera Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasula mahaba hakika au kitu sikuondoka kwa hakika kwa mezaritu hitu mahaba haya na chiza khudira ba hata qurubika chiza kuondoka awa maana mtume miwa mdura tochi sula na sasa mtume tako katika kitu dini chiza kuteleza mtume hachiweleli radhi sikteleza dini kuwasicha kwa dachina mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam amali zitu zote waardhilowa kulli Jumatatu na Jumaa na kuona cho haina kichuona si amali dini sasa cha kuteleza sunnaye Mtume hawaeleli radhi Mtume huwa radhi wakati kuona umati wa bareto dini na huwa nakhafisho jili na kondrokero na kwa barsho dini kulli jili chaondoka choonye dini jili wana wengine wanakuzaliwa kwa wanakubarata dini Mtume furaha hiyo na asila budda chiza nganasi chinampenda mtume hakika dini chiza kuondoka kuteleza masahaba awa si kuondoka kuwafanya qudwa kuondoka kuwafanya karka nako masahaba radhiyallahu anhu sharini kisa ya Mas'ud maana huyu Urwa ibn Mas'ud athaqafi wakati mtume sallallahu alayhi wa sallam sulhul Hudaybiyah mtume feshela sura kenda kufanya umra makafiri makureshi wamrevere wambia ingine utashanyaye hawaondoki Waarabu koda Muhammad kwa ingeka amani hapa hakuruhusa kiingira mtume pekee habari misiku ya zita mimi yafanya umra nilofanya akhiri sawa chimtuma mtu huyu ergo enda mrebe Muhammadi mwambie siye kingira Maka tumila Urwa maana tumila hadire Ibn Mas'ud athaqafi tumilaye wakati hiyo shuka mtume sallallahu alayhi wasallam kwa na mtume mambile miskili la aba kuondoka kifanya zita wala kumubla muntu biskuya nire kuondoka fanya ibada wakati hiyo nukodhi ya mtume tosane ergo ya mtume lashtukula chiwa naye ka nama yena kodha na mtume na masahaba wote kwa langala na masahaba wote mtile kati sendre mtu ni kafiri kama hala mtume sallallahu alaihi wasallam wote wako tayari wako kama hanga zao uto dakdaqaqia na kulangaloa wakati hiyo namna ilo rudio kama Quraishi waambile Quraishi waambilo faqala waambila laqad wafattu ala Kisra dawla ya Kisra mbaliko wa Kaisara dawla ya Kaisara ya Rum mbaliko Wanajashi dawla ya Najashi mbali kokote wazita mabukhari yao ni waziarete. Wallahi nakurafa in raaitu sikuona malikan muntu bukhari qattun yu'adhimu ashabuhu masahabai maana malamkuzo mithla ma yu'adhibu ashabu Muhammadin Muhammadan. Awali warbihini ayo per Quraish iyo kote rukuzona ni ma sultani ma bukhari ma raisi ma waziri sido kuzoa wa awa wakulu zamani hizo ndio aliko sikumona muntu wa kuzoa na kutaadhimishoa na kuihtiramoa kulko masahaba ya mtume jisahau na mtaadhimisho mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikuona hadile la ilo tanakuondoka ibarkhamu ukhtuha ile inafokera mikononi kwa watu kafiri na kula ushahidi mtume ibarkhamu na mateye marakhtuha masahaba wanaweka mikono yao ndio wanafokera ibarkhamu wanafaka malungo yao wanafako yadrukuna maana ajsamahum hadire na khote wa idha amarahum ya wene mtume shtamala amri kadakha hiyo ibtadaru kulli mwana kudarara taishurisha amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idha tawaddaa waqta tawadhu mtume sallallahu alaihi wasallam kadu yaktatiluna wanakulanyiriza mai ayo yanamsharu mtume aina tawadhiro yanakulanyiriza mai ayo kulli mwana kudara na fakaruhuye tawachiona kuwa ni shirki sawa timtaadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam. Hade wala idha takallama waqta mtume shkodo khafadhu zao zote washonyantini wala mato kuondoka kumtagira mtume mdangala sallallahu alaihi wasallam. Naomba makureishi mtu huyu aine telelo kubalani sulhi wa illa sina kuona watu au kwa watakuondoka watamsalima mtume ka adui kinu mkononi kwa au watamfakata sakuona nijisani nakhtosho ziwo nakhtosha mtume wa arushize watu wote so kabila moi kwa au shtuka zito watamfakata watu au ni wawene so watakuondoka kumfakata mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni shahidi ya makafiri na mahawala zo shahidi masahaba ya mtume jisawa mpenzi mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sichofanyeni qudwa mahaba aya chizazisheni kitu kalbini kana asin hakum mtume karibu yitu lakini mtume chilatile kitabullahi wa sunnat rasulihi awaje wa fikum rasulullahi nasi wa fina sunnat rasulillahi china sunna ya mtume china kitabullahi chihayisheni shtireni kawana witu hewesini kao tafsirie na ilmu ye afa sawmi 14 kwa hafidhile لو maana chihafidha 114 ay hadoi kwa hafidhi dini shoye kiwa nranike majohar ya munranike kiwa majohar ya munranike tafsiri ya Qur'ani kiwa afu sondie takuwa mtu oyo maana wero mtu qari al-Qur'ani ama icho 114 na iwa mtu kusarete aya ina kuhadani wena 114 nasoma hisi au na kuondoka mithali wanazuona mithali chize kama salil.